Asante. Mimi nitasema niko mgeni kwa sababu ni mara yangu ya kufika hapa mara ya kwanza leo, lakini kwa nyumba ya Bwana mimi si mgeni, si ni kweli? Kwa hivyo ninashukuru sana kwa kupata nafasi kuja kushiriki pamoja na nyinyi mahali hapa. Nimesikia nikiwa nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekaa siku ya leo nikasema nikuje nitembelee baba yangu ambaye amekuwa mzazi wetu, tumeishi pamoja kwa muda mrefu na ni rafiki ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 10:20, 27:10 inasema kwamba usiwache rafiki wako mwenyewe na pia usiwache rafiki ya baba yako, si ni kweli? Kwa hivyo nikakumbuka kuna rafiki ya baba yangu mahali na pia anahudumu katika kazi ya Kristo, nikasema leo nikuje nimtembelee. Mnanikaribisha?
Karibu.
Asante. Kwa hivyo kwanza kabisa nimefika mahali hapa ikiwa mara mingi huwa ninakuja nikileta tu barua, ninafika pale nje nikipata mtu nampatia barua kwa sababu kuna kazi ya community yenye huwa tunafanya, lakini sijaingia. Lakini leo nimeingia, nimeshangaa kwa ile kazi mmefanya. Si mjipigie makofi. Yenyewe kweli mkiangalia kazi nimefanya hapa ni kubwa. Hata mimi mwenyewe nimekuwa challenged, nikasema kazi kubwa kama imefanyika hapa Baruti na sijafika. Kwa hivyo nimeona rangi imebaki kidogo, na ninaomba mtaniruhusu hata mimi nitajiattach na hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa majina yangu naitwa Boniface Kachisa, nimeokoka, nashiriki pale Calvary Evangelistic chini ya mtumishi wa Bwana Reverend Samuel Bet ambaye amenituma pia na salamu, nitazipokea. So siku ya leo nilisema nije nishiriki pamoja na nyinyi mahali hapa kwa sababu licha ya kwamba tuko na madhehebu tofauti tofauti, lengo letu ni moja ambalo ni kupeleka watu mbinguni, si ni kweli? Wakati Yesu alipata mtu mwingine akiomba akitoa mapepo kwa jina lake, wanafunzi walipofikisha ripoti, Yesu aliwaambia kama anaomba kwa jina letu ako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tukiwa pale Calvary, wengine wakiwa pale kanisa tofauti tofauti, sisi wote tuna serve mwili mmoja na lengo letu ni kwenda mbinguni.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru sana, wacha Mungu awazidi kuwabariki, muendelee kumfanyia kazi mzuri na vile ambavyo mmejitoa kwa hii kazi ambayo mmefanya.
Amen.
Mimi nataka niwatabiria kwamba maisha yenu itabaki vile, kwa sababu Hagai anasema wakati watu waliacha nyumba ya Bwana wakajenga nyumba zao mzuri, nyumba ya Bwana ikakaa jinsi ambayo si ya kupendeza.
Amen.
Nasemekana hata watu walipokuwa wanavaa nguo hawakuwa wanasikia joto, wakifanya kazi wakiweka pesa kwa mfuko haipatikani, yani inachukuliwa kwa njia zingine. Lakini vile mmefanya kazi, mmejitolea kujengea Bwana nyumba, hata yule mwenye nyumba yake si ya plasta, Mungu atamfungulia mlango.
Amen.
Yule ambaye hajajenga, Mungu atamjengea, kwa sababu mmejengea wananchi nyumba.
Amen.
So tunashukuru sana na tutazidi kushirikiana pamoja. Kwa hivyo pia nilikuwa na tangazo vile mwalimu wetu ametuhubiria mahali hapa ya kwamba tuwe watu wa shukrani. Asante sana, tumeweza kupokea hilo neno, na pia vile ambavyo umesema katika nchi yetu vile hali inatembea kweli, kihakika kweli hali si nzuri, na ile kitu ninaweza nikawaambia, ile kitu ambayo imeshikilia nchi yetu ni Mungu. Mahali ambapo nchi yetu ilikuwa mikono ya mwanadamu haingeweza. Kwa hivyo hata amani ambayo tuko nayo ni Mwenyezi Mungu ametushikilia. Na Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa katika jina langu watajikusanya pamoja na kuomba na kuacha njia zao mbaya na kutafuta uso wangu, Mwenyezi Mungu atasikia kule mbinguni na ataweza kuponya nchi yao na atawapatia amani. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia, ni sisi wa Kristo ambao tumepewa hiyo nafasi tuweze kusimama katika nchi tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia wakati serikali iliingia, kanisa imekuwa ikisemekana ni waliomba sana, si ni kweli? Kwa hivyo Biblia inasema kwamba ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu anaanza anaimaliza. Kwa hivyo pia vile kanisa iliombea serikali ikaingia, kanisa iko na uwezo ya kuombea serikali isimame na tuweze kupata amani, si itakuwa ni vizuri?
Amen. Amen.
Kwa hivyo pia mimi nikiwa mahali hapa, kuna nafasi ambayo serikali ilikuwa imetoa, ikasema kwamba tutafute vijana ambao watakuwa wanasimama na kurepresent serikali pande ya chini ambayo inaitwa grassroots, na mimi niliona kwamba area yetu tuko na changamoto ya vijana na nikaona nafasi zilikuwa mingi, nikasema kwa sababu Biblia inasema kumjua Bwana ni mwanzo wa hekima, kwa sababu Mungu amenisaidia nimemjua na changamoto ambazo vijana wetu wanapitia, nikaomba nikasema nitatembea na mahali mko niweze kuomba hiyo nafasi, ikifika wakati msimame na mimi muweze kunichagua niwe kiongozi wa vijana hapa Baruti Ward. Tujaribu kuona vile tutashirikiana pamoja, tuelekeze vijana wetu kwa njia nzuri na pia tuwalete makanisani. Si tumejenga kanisa ya Bwana, si tunataka vijana waingie ndani, na tunashukuru Mungu kwa ile amani ambayo tumepewa hapa Baruti. Vile mchungaji ametuhubiria asubuhi, hatuchukulii kawaida. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana, vijana wetu hawajapatikana kule kwa maandamano, hawajapatikana katika sehemu mbaya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama Wakristo hatuwezi kuwa na amani wakati wengine wamekatwa kwa magunia kule, Wakati wengine wamepigwa marisasi, wakati kuna mambo mengi, si ni kweli? Kwa sababu ukichunguza utaangalia labda familia yako ya karibu, mke na watoto unawaangalia, lakini kuna extended family ambao wako Nairobi, wako wapi. Unaweza kaa ukitulia ukisema sio wetu wa Baruti, lakini baadaye wako mahali pale. Kwa hivyo tusimame kwa maombi, tusimame tuombee nchi yetu ipate amani. Hata hiyo nafasi ambayo tunaomba tunawatangazia tu, lakini si muhimu kama amani ya nchi. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo tunaomba ni amani. Amani ikipatikana, hizo vitu zingine zote zitafuata, si itakuwa ni vizuri? Kwa hivyo so far hatujatoa mabadiliko ya tarehe yoyote, na ndio tunazidi tu kuwakumbusha kwamba ikifika hiyo wakati tarehe 24 mwezi ujao, kama mambo itakuwa mazuri, na tunaamini kwamba yatakuwa mazuri, hiyo uchaguzi ikifanyika mahali pale, nitasimama mahali pale na mimi Bonface Kachisa niwe kiongozi wa vijana, na nitashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Neema ambayo mmenipatia kunisikiliza, muipokee pia. Mahali mtaenda mpokelewe na msikizwe.
Amen.
Tumehubiriwa kwamba Psalms 100 ni vizuri tuende kwa Bwana na shukurani, si ni kweli? Kwa hivyo pia nimetembea na sadaka kidogo ya shukurani na nitaomba mchungaji karibu uweze kuipokea. Na nimeshukuru sana, acha Mungu azidi kuwabariki. So nimesema nitajiunganisha na rangi, yule ambaye anahusika na treasury ya kanisa atanipatia namba, nitatuma 1000 nifungue ya akaunti ya kanisa.
Amen. Amen.
Hebu tuombe. Asante Jehova, asante Baba wetu. Baba, nimeleta kijana wetu mbele zako. Baba, umesikia kwamba amehitaji Mungu wangu ili aweze kusimamia vijana wenzake. Baba, mpatie kibali, ukafungue mbingu siku ya leo na kibali patikane kutoka kwako. Asante Baba hata kwa sadaka